La Tanzania lilipofikia sasa, Afrika ilipofikia sasa, dunia ilipofikia sasa, inahitaji watu ambao watawaambia watakatifu waliopo duniani, msizimie moyo. Ni lazima hawa watu wawe ni watu ambao watakuwa wameacha kondoo kule nyikani. Nikisema kondoo, maana yake taratibu za ibada za kila siku, liturujia za ibadani, za kwenye masinagogi, za makanisani. Ni mpaka watu watoke ndani waje nje, maana kondoo aliyepotea hayuko ndani, alipotelea nje. Alipotelea ndani akaenda nje. 99 wakabaki wenye haki wasio na haja ya kutubu. Kwa hiyo hata wale 99 pia hawatakiwi, maana hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huku nje ndiko shida ilipo. Wakina Daudi wamekuwa wachache, hawapo. Kwa hiyo ukijitokeza kwenye uwanja mkubwa wa ulimwengu namna hii, kama tulivyojitokeza na mtumishi wa Mungu Nabii Alpha, tunaenda kwenye mapresi makubwa, tunatumia gharama nyingi. Watu wanasema wale kondoo wachache umewaachia nani? Haya mambo ya kitaifa hayawahusu. Wewe huwezi kuwa baba yetu wa kiroho. Kwani baba wa kiroho unajua maana yake? Wewe umekubali usikubali, lakini Daudi atatawala. Eliabu hakujua kwamba aidha umekubali haukubali, habari ya kujiuliza kuhusu kondoo haikuhusu uwe mkubwa au uwe mdogo. Kuniambia ni ubaya wa moyo wangu ni tabia ambayo imeanzia kwa kina Eliabu. Kukiniambia kwamba Tengwa na Nabii Alpha mmekosa kazi ya kufanya ni maneno ambayo Eliabu aliongea miaka mingi. Hatuwezi kuvunjika moyo kwa sababu akina Eliabu wapo mjini. Utake usitake, Daudi atakalia kiti cha enzi, whether umetaka au hujataka. Kwa nini? Maana kafara iliyowekwa na adui tunaiweza kuiangusha. Kwa sababu gani? Wachochezi. Tunajua kuwaweka wachochezi na ili tuweze kushindanisha kafara na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kumkumbatia mtu na mwenendo wake na mambo yake. Hatuna sababu ya kumvuta mtu njoo kwetu, maana hatuna mahali pa kukuweka. Ni wewe kuweza kujua. Sasa unaweza ukajoini mwishoni kama wale wanawake. Wale wanawake walijoini na Daudi mwishoni. Daudi ameshamaliza vita, ndio wanajoini naye, wakamuinulia vita tu. Vita ambayo haikuwa na sababu. Kwa sababu gani? Vita ya Daudi na Sauli haikuwa na mantiki kubwa. Vita kubwa ilikuwa ni ya Goliathi. Kwa hiyo kwa maana nyingine, Goliathi ambaye ni Mfilisti alikuwa amekikalia kiti cha Waisraeli kiroho. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, kama Daudi asingekwenda mahali pale, asingeweza kumwangusha Goliathi. Kwa sababu gani? Goliathi ndiye aliyekuwa amekalia kiti cha Israeli katika ulimwengu wa roho. Leo kuna maisha yamekuwa Wafilisti, yamewakalia kanisa la Mungu katika viti vyao vya enzi. Sauli alikuwa ni kibaraka wa Wafilisti. Hujawahi kuona rais anakuwepo madarakani katika nchi kadha wa kadha hapa duniani? Sisemi nchi fulani, nchi yoyote. Rais anakuwepo, lakini anaendeshwa na mabepari na nchi za kimataifa ndio zinamuendesha. Rais anakuwepo kama aliyewekwa tu na yale mataifa, kama kibaraka wao. Ndivyo Sauli alikuwa ni kibaraka wa taifa la Wafilisti. Ndio maana rais alikuwa amekaa ikulu, anakunywa juisi, anakula kuku, jeshi liko vitani linatukanwa, wala hana shida. Kwa nini? Ni kibaraka. Kwamba sisi sina haja kuwa wanawake na watoto na wanaume wengi namna hii. Kama ninyi mnaweza, toeni shujaa mmoja. Kama hamwezi, mimi nikimpiga huyo shujaa nitawatawala ninyi. Maana yake walitaka kuwatawala kimwili, tayari walikuwa wameshatawaliwa kiroho.
Yes.
Unasema nimejuaje? Wakati wa Gideon walipokataa kuvunja madhabahu zao, Mungu akaruhusu majeshi ya watu wa mashariki pamoja na wale jamaa wale wanaitwa wakina nani wale waliokwenda wakati wa Gideon,
Wa Midian.
wa Midian, walikwenda kuwakalia wale Waisraeli kiroho, na madhabahu iliyokuwa inaamua wale jamaa wana wa mashariki pamoja na watu gani? Wanani wale uliosema sasa hivi wa Midian walikuwa wanapostiwa, walikuwa wanatiwa nguvu na madhabahu ya Baali.
Wa Kanani. Wa Midian, wa Midian. Yes.
Madhabahu ya Baali ilikuwa iko connected na wale wana wa Midian kiroho.
Kiroho.
Kwa hiyo ili kuangusha wa Midiani, usiwapige wa Midiani, kapige madhabahu unayoitegemea.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akaweka uchochezi ndani ya Daudi Kupitia mafuta aliyopakwa na Samueli, ili kwamba huyo wanayemtegemea ni nani? Ni Goliati. Kwa hiyo ukimpiga Goliati ataiachia tu ikulu. Kwa sababu gani? Aliyepo madarakani mfalme Sauli yupo kwa sababu ya Wafilisti. Ndio maana baada ya Goliati kufa ndipo nyimbo zikaimbwa. Daudi ameua makumi elfu. Kwa nini Sauli achukie? Ni kwa sababu jambo lile lilikuwa ni la kiroho. Kwa hiyo tunapokuambia Mfalme Tengwa ni baba wa kiroho wa taifa Tanzania, unakataa. Sio Tanzania tu, duniani. Hiyo imeandikwa hivyo. Kwa nini? Daudi alipoenda pale hakutaka support ya watu ili kwamba ajulikane yeye ni nani. Hata mimi sijakwambia uniite baba, ila waandishi wa thumbnail ndio waliandika. Mimi sijasema ni baba wa kiroho, ila watu wameandika. Sasa wakiandika, wewe usifuate ile title, angalia kinachonenwa ndani. Atafanywa nini atakayemuua Goliathi? Bwana Yesu asifiwe. Kawaambie maaskofu wako na wachungaji wako wainuke basi waisemee Tanzania kwa viwango ambavyo tunaenda, au Afrika au dunia. Kwa sababu gani? Ukikataa tunaondoka Tanzania tunaenda Afrika yote, tunasimama juu ya Afrika. Ukikataa Afrika tunaenda juu ya kusimama katikati ya bara la Asia na bara la Amerika, tunasimama katikati juu ya mawingu, tunaiambia dunia.
Yes.
Ukikataa tunaiamuru bahari ije juu yako ilete mafuriko. Ukikataa tunaiambia mawingu nyesha mvua isiyokoma. Ukikataa tunauamuru upepo kama tulivyosema mwaka juzi, upepo njoo juu ya watu wote duniani ili vimbunga viwaue. Ukikataa sisi tunasema na usiku na giza la usiku juu yako. Basi tunaongea na viumbe ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yako. Kwa nini umelikataa neno la Bwana?